Sawa, hii ni time ya Wakilisha, na kama kawaida kwenye Wakilisha huwa tunapata jukwaa la kuzungumza na wasanii, lakini pia jukwaa la kushare mawazo yetu na washikaji ambao wanaipenda Times FM Radio. Nami naitwa Gwiji la Bongo Flava Alwatan JR Junior, live kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam. Jumatatu tulivu kabisa nzuri hii, saa 5:36 kwa mujibu wa saa zetu za Afrika Mashariki. Leo kwenye Wakilisha tunawakilisha na brother kutokea Tanga, mmoja kati ya members wawili ambao wanaunda kundi la Wagosi wa Kaya, Dr. John. Dr. John bana amenitumia wimbo na atauzungumza hapa, lakini ni kama wimbo wa lawama. Unakumbuka Tanga Kunani ilikuwa pia ni wimbo wa lawama dhidi ya serikali ya mkoa wa Tanga katika album ambayo iliitwa Kesi ya Mkoa. Wenyewe no, ile ngoma ilikuja ikaitwa Kesi ya Mkoa, wimbo wenyewe ulikuja ukaitwa Kesi ya Mkoa kama AKA. Ushaelewa eh? Sasa leo Dr. bana tupo naye na anazungumza kuhusiana na baadhi ya tabia za wananchi sisi wa Tanzania. Anasema kwamba wabongo bana, wewe wako na wewe ukiwa tu katika shida au ukiwa unaanza utaka kazungumza vitu vingi sana vizito, kazungumza katika nyanja tofauti tofauti, katutupia lawama kweli kweli, na mimi nikiwemo humo ndani. Hem, tumsikilize kwanza huyu hapa legend himself Dr. John, alafu tusikilize pia kazi yake.
JR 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 Junior Alwatan, mzee wa Times FM Sukuma Game, mzee wa chimbo la hip hop. Ai bwana, hatuwezi kuheshimika hata iweje, kwa sababu bwana, Bongo unakuwa unaminyana sana.
Ndio.
Bongo unafanya mambo makubwa, mambo ambayo yanaweka history, mambo ambayo yanaweka njia kwa kizazi kinachokuja.
Ndio. Ndio.
Mambo makubwa sana yanafanyika, lakini bado hauwezi kuheshimika bwana.
Du.
Tanzania, hata uwe na jina na ufanye mambo makubwa sana, lakini bado hauwezi kuheshimika.
Du. Kwa nini?
Yaani ni rahisi sana kusaulika. Ma DJs, ma presenter radio, kwenye media zote, wanamuziki, wana mitindo na wengine wengi tu, hawezi kuheshimika. Hata mcheza mpira, mwanasiasa hawezi kuheshimika. Unajua asili yetu sisi wa Tanzania, damu yetu jinsi ilivyo, ni watu ambao tunapenda sana kumwona mtu akifeli.
Ndio. Ah.
Ni watu ambao kwanza wakati unaanza kuchomoka watu wanakutia mzuka sana sana, yani kwa sababu wanajua bado hujapata.
Ndio. Mhm. Mhm.
Lakini ukishaanza kupata na ukishaanza kuonekana, watu wanaanza kama kukatisha tamaa, na wengine wanafanya mbinu za kukutoa kwenye reli kabisa.
Uh-huh. Ah ah.
Maneno yao, wanavyokuchafua kwenye mitandao, wanavyokukatisha tamaa, wanakupandikiza stress za maana ili uache kile ambacho unachokifanya.
Ah ah. Ah ah. Du.
Leo JR upo hapo kwenye redio ni presenter, lakini hiyo ni kwa ajili ya kukomaa we mwenyewe tu, lakini kwa maneno ya watu na watu jinsi wanavyopenda kukatisha tamaa, na hakika lazima ungesarenda mzee.
Ndio. Kabisa. Mm. Mm. Ah, kabisa.
Sasa hizi ungekuwa usharudi Tanga, kwa sababu wajua sisi, we angalia tu, hata ukiangalia historia huko nyuma za wacheza mpira, akitaka kuchomoka aende timu kubwa za nje, hao hao wenyewe pia hao hao chama cha mpira Tanzania, fitna zinaanza.
Kabisa kabisa. Ndio. Eh. Eh? Eh?
Baadaye watu kufurahi, waweke heshima yao pale ili watu nchi isapotiwe.
Eh. Eh. Ndio.
Yule mtu akienda kule anapata jina na vitu gani, kuna zengwe kibao mpaka mtu anakuwa anachomoka.
Ndio. Du.
Wewe angalia, kuna wanamuziki ambao sisi tunawajua, wana majina, wanakwenda kuchukua huko tunzo nje, wewe mwenyewe unawajua JR, lakini angalia jinsi anavyopigwa mtu madongo, yaani jinsi mtu anavyokatishwa tamaa, yaani mtu yuko hapo kwa sababu ya bidii zake na kumwomba Mungu, lakini la sivyo pia mziki pia angeacha.
Ndio. Ah ah.
Asili yetu sisi Tanzania, furaha yetu ni kumwona mtu amefanya kitu alafu kile kitu hakina mwendelezo, tutakuwa tunafurahi sana hicho kitu, sio kumsapoti mtu kitu aendelee kuwa zaidi.
Mm. Mm.
Hiyo sisi Tanzania hatuna hicho kitu, na ndio maana unajikuta hata pia una jina kubwa, mwanamuziki, bongo movie, yoyote yule mwenye jina kubwa, mwisho wa siku ukianza kuumwa, wewe mwenyewe unaona jinsi gani mambo yanavyotokea.
Eh. Du. Ndio.
Kuna michango, kuna vitu gani, kuna nini, kwa sababu jinsi unavyoonekana na watu wanavyokuona kwenye TV wanajua wewe ni bonge moja la tajiri sana.
Kabisa. Mm. Ndio.
Kuna mwendelezo na maigizo mengi sana kwenye Instagram. Wewe mwenyewe jinsi gani unaona watu wanavyoact.
Ndio. Ndio.
Watu wana act wana hela, watu wana act wana maisha mazuri, watu wana act kwamba wao wako vizuri sana kwenye sanaa, kumbe ni maigizo tu yale pale.
Mm. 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 Mm.
Lakini inapotokea swala la maradhi, utaona kabisa jinsi gani watu wanavyoanza kudhalilika. Na hiyo yote inatokana na kwamba sapoti ya kuheshimika kwanza hakuna.
Ndio. Ndio. Mm.
Na ndio maana ni rahisi sana mtu kuchomoka, lakini pia ni rahisi sana kupotea kwenye game.
Mm. Da.
Mimi ninavyojua wenzetu Mamtoni, Unyamwezini hapo, mtu ukitoka ndo umetoka.
Uh-huh. Mm. Eh. Uh-huh.
Juzi nimeshangaa, nimeingia kwenye YouTube nimeona clip fulani ya Busta Rhymes mpaka nani Shabba Ranks mpaka leo anapiga show bado.
Eh.
Wakina Busta Rhymes mpaka leo anapiga show na makundi mengine.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kibongobongo unakuwa hauwezi kuonekana wala hauwezi kuhitajika kwa sababu kwanza huna track mpya, mbili ni ngumu sana kwa sababu utamaduni ambao sasa hivi upo ni utamaduni ambao wanataka kuangalia kizazi kinachokuja mbele zaidi, sio wale wale kila siku.
Uh-huh. Eh. Uh-huh.
Kwa hiyo hata ufanye nini, hata uwe mtangazaji gani, hata uwe wewe ni boxer, uwe ni mcheza mpira gani, hauwezi kuheshimika wala hauwezi kupewa respect yako wewe mpaka siku ambapo unakufa, ndo watu wanaanza kufunguka, ndo watu wanaanza kuongea, ndo watu wanaanza kutoa heshima zao, ndo watu wanaanza kuongea yale moyoni.
Ah. Ndio. Ndio. Bongo. Bongo.
Huo ndo utamaduni wa Tanzania.
Mm.
Lakini ukiwa uko hai kama hivi, ukiwa uko kama hivi ambapo unafanya mambo makubwa, hauwezi hata siku moja ukapewa heshima yako.
Da.
Ndio maana nikasema pale kuna ile nyimbo kwamba unaweza ukavuta ndumu au mwisho wa siku ukalaunga kwa sababu ya stress, kwa sababu muziki upo kwenye damu. Lakini kuna watu wanakatisha tamaa. Fani yoyote ile ya Bongo Movie ipo kwenye damu, lakini kuna watu wanakatisha tamaa.
Mm.
Na hata ukifanya mambo makubwa bado watu pia wanaua. Yaani wanaona kabisa hamna kitu hapa.
Ndio.
Leo hii JR unafanya chimbo la hip hop, zile nyarakati mzee unazofanya zile nyarakati, lakini kuna watu baadaye ya kusapoti, kuna watu nao wanaua.
Ndio kabisa, kabisa kaka. Eh, kabisa. Eh.
Yaani hawataki kuheshimu kile kitu, hata ufanyaje hawataki kuheshimu.
Sema nao, sema nao.
Ndio maana nimeachia hii track bwana, huwezi kuheshimika. Hii ndio track yangu mpya Dr. John, ndio nimeachia kwa mara ya kwanza Times FM kwa kupitia kwako JR. Sukuma duda ile mwanangu, watu wapate ujumbe.